Nimeokoka. Nimeokoka. Shangilia Yesu vizuri. Hiyo kelele haitoshi, mshangilie Yesu. Shangilia Yesu. Unajua mbinguni mtu mmoja akiokoka hapa, mbingu nzima inasimama. Je, itakuwaje watu hawa zaidi ya 100 waliopeana maisha yao kwa Yesu kule juu mbinguni kuna kazi gani? Nataka tuungane na mbingu nzima tumshangilie Yesu. Tulia kidogo. Kuna watu zaidi ya 100. Wewe ukahisi ni jambo la mzaha hata kushangilia haushangilii. Lakini moyoni mwangu ninahisi ya kwamba baadhi ya watu hapa tungeliwazika leo ama tungeliwazika kabla ya mwaka huu kuisha. Lakini kwa kuwa Yesu Kristo ametembea katika uwanja huu, maisha haya yamepona. Mshangilie Yesu vizuri. Sikia, kwa kumshangilia tu Yesu na kuondoa ustaarabu wako na kuondoa kale ka certificate kako, ka diploma ama ka degree, kwa kumshangilia tu Yesu, kuna jamii ziko hapa ambazo leo hii, nasema leo hii, kupitia hawa waliopeana maisha yao kwa Yesu, hata kama ni mtoto mdogo, hizo jamii huko zimepona kwa jina la Yesu. Nataka umshangilie Yesu vizuri. Amen. Hallelujah. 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 Na wabariki hawa kwa jina la Yesu. Na yabariki maisha yao kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya kupeana maisha yao kwa Yesu, wafunguliwe na wapone kwa jina la Yesu. Mizigo yao ibebwe kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yao yapone kwa jina la Yesu Kristo. Hawa wameokoka. Sio lazima uje kanisani kwangu ndio ujulikane umeokoka. Lile kanisa utahisi ya kwamba ni zuri la kuingia, ingia. Aya, ingia. Hatuja kuja Malindi kujaza kanisa. Ukija pale Rest Chapel, tuko pale juu. Ukija, hiyo ni added advantage. Haleluya. Haleluya. Maana nyinyi hamna baba mwingine wa kiroho isipokuwa mimi. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kanisa lolote mtakaloingia, mimi ninawaombea. Maanake najua wengine hamuishi hapa makaribu, msiajabu mnaishi mbali, na hasita walazimisha mtoke mbali mje pale juu. Kule kule mtakako kuwa nitawaombea.
Amen.
Hakuna nafsi.